We msichana, wewe ni nani umemsnikisha kwa nyumba ya bosi wako? Wewe unaleta aibu kwa nyumba yake?
Eh, najua ni nyumba ya bosi wangu. We ni nani kwanza unichunguze?
Eh? Naona hujafundishwa adabu. Hivyo ndio unaongelesha watu wakubwa?
Watu wakubwa wenye hawana kwao, kazi ni kudadia nyumba za wenyewe.
Naona unanijaribu. Usifanye niambie beshte yangu akufukuze kazi wewe.
Umeshikwa na nani? Nani anakuzuia usiende kumwambia?
We ni kama unijui, ngoja utaona.
Oh. Najitahidi kubali haya mapenzi safari, japo maumivu makali, ila navumilia tu. Mwanzo niliziona dalili, nkasema mambo yatakuwa shwari. Sikujua mapenzi ni hatari, nikang'ang'ania tu.
Hey girl, karibu.
Hi. Asante.
Karibu keti.
Asante. We, sikujua huku kwako ni mbali hivi.
We, wacha. Mi huona ni karibu juu stage iko tu hapa.
Nakwambia si mtu wa pikipiki amenizungusha. Sijui tumepita hivi church ingine inaitwa Pefa, unaijua? Ni mbali hapana.
Huyo msa wa pikipiki alikuwa anakucheza juu. Imagine kutoka hapa hadi stage unaweza tumia only 10 minutes.
Kumbe unaishi na wezi huku. Ila achana na hiyo, Shema ako wapi?
Alitoka morning akaenda job. Si unajua tu lazima ni maintain. Pia food inahitajika kwa nyumba. So alienda kujituma.
Wow, si unasikia poa. Alafu ulisema yeye ni vet.
Eh, anakuanga vet. Si unajua tu siwezi elewa na mtu kivi hivi, mtu anakaa tu vile anataka.
Wow, hii ndio maisha ya town. Na nyumba yako iko smart. I wish ningekuwa na kama hii hapa.
Usijali Megi, life ni kujituma tu na kutafuta mtu anaweza kudekeza.
Kwa kweli natamani maisha kama haya. Mwanaume mzuri tu anidekeze, sio nyumba kubwa, sio wewe kung'ara, hauna kazi yenye unafanya.
Enyewe hakuna kazi yenye nafanya juu aliandika maid, akaunti yangu haijaikosa pesa, kenye nataka napata, nyumba iko na kila kitu. Like, I'm so grateful.
Wengine wakibarikiwa na wanaume, mi nikapewa mifano.
Nashukuru tu kwa yote. Anyway, niambie kuhusu Josh.
Achana na hata maneno ya huo Josh. Unajua nilimfumania na mwanamke mwingine, baadaye ni mimi akanifukuza. Huu mwanaume nilimdhamini sana, hadi nikatoroka nyumbani, nikaacha wazazi wangu ili nianze maisha na yeye.
Wanaume wako hivyo, wanapeana ahadi lakini kutimiza ndio ngumu. Mi nashukuru nilipata mwanamume halisi. He's one in a million.
Maisha haya. Anyways, nisaidie maji ya kunywa.
Sawa basi. Natalia? Natalia? Huyu msichana ako na shida gani? Natalia?
Yes, ma'am.
Unataka uitwe mara ngapi ndio usikie?
Huyu ndio house girl.
Ona venye anakaa. Watakunyang'anya mume na kuambia. Ona hata skati amevaa. Hii hata unaweza inama nayo. Hebu kuja. Kuja uniokotie hii. Hivi wewe umejivaa aje? Uone uko kwa nyumba ya mtu, unataka kumnyang'anya mume wake? Na hizi ni nini umevaa kwa shingo?
Enda uletee mgeni wetu maji ya kunywa.
Unaenda wapi na hujachukua suitcase? Wacha nikwambie, chungana na wasichana kama hao, watakunyang'anya mume wako.
Oh. Najitahidi kubali haya mapenzi safari, japo maumivu makali, ila navumilia tu. Mwanzo niliziona dalili, nkasema mambo yatakuwa shwari. Sikujua mapenzi ni hatari, nikang'ang'ania tu. Sasa nimeamini alosemwa zamani, chakula kitamu mpaka uwe na hamu. Likufuga mboli kwa haramu, mwandishi mzuri la sina kalamu. Oh, oh. Nahisi penzi siwezi hudumia, moyoni mapenzi 5 kwa 100, jangwani
We ni nini umenifuatia huku? Hujui huko ndo nafanyia kazi? Na bosi wangu akitupata hapa nitaanza kuexplain aje.
Wewe achana wasiwasi. Kwani hivi ndani nimetumwa? Hiyo yote kwa sababu ya mapenzi. Nimepita kule kwenye geti, hata watchman hajaniona. Pongezi kwangu.
Pongezi za nini na nikifutwa kazi juu yako?
Hauwezi futwa kazi kwa sababu yangu. Alafu pia hata ukifutwa kazi, niko hapo kwa sababu yako. Mimi nakuthamini.
Hatuko hapa kwa ajili yangu. Yaani mavazi ni mimi ukununulia, chakula ni mimi, na pia kulipa rent ni kazi yangu.
Acha hizo mpenzi. Ushaanza kuniumbua sasa. Najua kuwa unanilisha unanivisha, ila upaswi kusema. Alafu hayo mambo yetu ya ndani sijapenda.
penzi alipokwamia. Tapanza nipae awe wangu mwandani wewe, ae, ae, ae.
Pole kama nimekuudhi. Sikukusudia kukukasirisha.
Ni sawa mpenzi, haina shida. Hata mimi siwezi kukasirika. Nafahamu vile nakupenda. Sijua nakupenda. Siwezi kukasirikia. Alafu kuna kitu ambacho nilikuwa nataka. Ngoja. Yule ni pale. Acha nirudi. Usije ukapatikana mabaya, sawa?
Aisha, sasa unaenda wapi?
Poa. Hivi vile unaniona nilikuwa nakuja kwako.
Na huku niambia, ungeniambia nikungoje. Juu saizi vile unaona naenda out.
Heri wewe unapelekwa out. Mimi nilikuwa nakuja kwako to discuss about something.
Something. Si unaweza niambia tu hata hapa.
Hivi nikuulize, bwanako ako kwa nyumba? Juu nilikuwa nataka unisaidie kufikisha ujumbe fulani kwake.
Aisha, kama kawaida unajua tu ako job. Na ni ujumbe gani yenye wewe huwezi mfikisha wewe mwenyewe?
We msichana, wewe ni nani umemsnikisha kwa nyumba ya bosi wako? Uone unaleta aibu kwa nyumba yake?
Eh, najua ni nyumba ya bosi wangu. We ni nani kwanza unichunguze?
Eh? Naona hujafundishwa adabu. Hivyo ndio unaongelesha watu wakubwa?
Watu wakubwa wenye hawana kwao, kazi ni kudadia nyumba za wenyewe.
Naona unanijaribu. Usifanye niambie beshte yangu akufukuze kazi wewe.
Umeshikwa na nani? Nani anakuzuia usiende kumwambia?
We ni kama unijui, ngoja utaona.
Ni kuhusu tu rafiki yake.
Huu mwenye anaitwa Don, juu nimekuwa nikitamani kuongea na yeye.
Kama ni kuhusu Don, si unaweza mwambia tu wewe mwenyewe.
Okay, we ni dem kama mimi, so nimetaka unisaidie niweze kumfikia. You know sometimes as a lady nakuanga tu ngumu kuapproach a man.
Sasa kama huwezi muapproach wewe mwenyewe, how will you stand love, Aisha?
From there najua vile nitamanage, ni vile sahii bado ni ngumu.
Ni sawa, nitakusaidia kufikisha information. But sasa hivi acha nifike penye naenda, nilikuwa nachelewa.
What? Mbona unaniangalia hivyo?
Nothing much, my husband.
Umeshinda aje?
Nimeshinda poa, labda wewe uko job.
Hata sisi tumeshinda poa. Ni uchofu tu.
Uko sawa. Kama umeshinda poa, haina shida. Mi nimekumiss.
Sema ukweli. Umenimiss? Ah, ndio hiyo mimi sasa. Niambie, umenimisia nini?
Vitu mingi zazi.
Vitu mingi? Ndio hiyo mimi sasa. Alafu naona compound ni chafu. Ako wapi Natalia?
Natalia nilimtuma na amekawia, sijui hadi ameenda wapi.
Kama ulimtuma kitambo na hajarudi hadi saa hii. Hivi anakusaidia kweli? Hebu niwekee bagi ndani alafu unisaidie maji ya kunywa.
Sawa basi.
Ah, na hapa ni pachafu sana. Hivi anafanya kazi ama anashughulika tu na mambo yake? Ama kazi yake tu ni kukula na kulala na kwenda choo? Ama asante. Hivi nikuulize, huyu msichana anakusaidia kufanya kazi hapa ama anafanya tu mambo yake?
Anajaribu kadri ya uwezo wake.
Sema kweli, sijafurahia vile huko kunakaa, unaona? Alafu kuna rafiki yako alikuwa akuje. Amefika?
Alifika akatoka.
Ashajua huku tayari anatoka mwenyewe. Si nilidhani unafaa kutembea na yeye umuonyeshe kila mahali vile huku kunakaa.
Alitoka tu mwenyewe, hakuniambia. Hivyo mi nilimwacha atembee.
Ni sawa basi. Yeye ni mtu mkubwa na anajua chenye anafanya. Haya, nipe mazuri.
Mazuri ni mimi.
Unakaa poa.
Bado nami niko mzima, ila kweli nimekumisi, Nimejaribu sana kuwinda kupenda, ila bado haitegeki. Jua likizama bado namwomba Mola, basi ikiweza